E bana, mambo yako yakoje? Hope uko good na unaendelea vizuri kabisa na weekend yako ama holiday yako, nikizungumzia Easter yako ya holiday yako ilienda poa kabisa. Basi nikukaribishe kwa mara nyingine tena na YouTube channel yetu, ambapo kama kawaida lengo kubwa ni kuhakikisha unapata zile hot news ama full story kuhusiana na mastaa wetu ama vitu ambavyo vinakuwa vimetrend na kuzidi kuongeleka. Tukiachana na suala la corona kuhusiana na kuongezeka kwa visa ama idadi ya watu wanaougua corona na idadi za vifo. Basi kuna vitu vingine ambavyo vinaendelea kutrend katika ulimwengu wa sanaa ama burudani, especially hii bongo flava ama music kwa ujumla. Hope unagundua WCB hivi karibuni imetoka kumsaini mwanamuziki mpya kabisa wa kike anayefahamika kwa jina la Zuchu, na ilikuwa tu baada ya kusainiwa akadondosha video yake ya Wana ambayo ndani ya siku mbili ilikuwa imetake 1 million viewers, ambao ni kitu ambacho si cha kawaida kwa mwanamuziki ambaye ni underground ama mwanamuziki ambaye ni mpya ku release tu ngoma yake, yani kutoa tu ngoma yake ya kwanza alafu kuwa na mapokeo mazuri kiasi kile. Of course kila mtu aliona na kutafakari kwamba imekuwaje Zuchu, au ni kwa kuwa iko chini ya WCB ama ni kwa kuwa mama yake ni Khadija Kopa, lakini imekuwa ni kitu cha tofauti kidogo ambavyo sio vile ambavyo tunafikiria. Of course uzinduzi wake wa EP yake albamu, unafahamu EP ni maana ya kwamba albamu ambayo sio kamili, ni kama extremely hivi playlist ambayo ni kwamba haijakamilika kuwa full album. Unajua albamu ili kukamilika inatakiwa ina nyimbo zaidi ya 10 ama 8 kwenda mbele, lakini EP yake ina nyimbo zake kama ngapi? Kama 5 tu ambayo ameizindua Jumapili, usiku wa Jumapili hii hapa, ambayo nilikuwa ni usiku wa Jumapili ile ya Pasaka. Na issue yake imeenda poa kabisa, management yake, bosi wake wamesimamia vizuri na wamempa ushirikiano mkubwa, hasa timu yake ya hiyo ya WCB ambayo ina wasanii watano ambayo yeye ikiwa wa sita. Na kama unavyojua hakuna mikusanyiko ya aina yoyote kutokana na corona, hivyo ameamua kuifanya kwa staili yake ya kupendeza kabisa. Though ameandaa pale jukwaa, ameperform live na wasanii wenzake wengine wameperform, na ilikuwa kuna interview fulani hivi ambao amefanya wote, yani wote wa WCB. Naweza kusema pale mgeni rasmi alikuwa ni mama yake mwenyewe, yani Khadija Kopa, huyu malkia wa mipasho alikuwa ni kama ndio mgeni rasmi wa ile issue. Unajua, kwa sababu ni mgeni peke yake ambaye nilimuona, wengine wote walikuwa ni wa kawaida, na vitu vingi sana wamevizungumza mama, lakini CEO ambaye ni Diamond Platnumz, lakini hata Zuchu yeye mwenyewe alizungumza kwa emotion kubwa sana, ni kwamba mpaka akawa anatoa machozi kutokana kwamba hakufikiria kama, yani hakuweza kujua, ni kama kitu ambacho hakuweza, yani ni kwamba ilichukua muda mrefu sana yeye kufikia sehemu hapo. Kwa usiku ilipofikia hivyo ikawa rasmi, ikawa ni yuko chini ya WCB, ikawa ameshatoka, ni kitu ambacho da ye mwenyewe kimekuwa kwake ni furaha kubwa design fulani hivi mpaka unalia ukikumbukia kule nilipotoka, nimesubirishwa. Unajua vitu vingi sana amezungumza Zuchu, lakini amevizungumza Diamond Platnumz, ni kwamba design fulani hivi nidhamu ya Zuchu ndo iliyomfikisha mahali hapo alipo mpaka sasa hivi na uvumilivu wake. Unajua kitu ambacho nilikuwa sikifahamu na wengi ambao tulikuwa tukivifahamu hatuvifahamu, hata Zuchu amezungumza ni kwamba kumbe yeye pale alikuwa, yani alikuwa chini nanilia WCB, ni kwamba takriban miaka 4 yuko pale na alikuwa hajatoka. Ni kwamba tu mama yake alimpeleka pale, yani Khadija Kopa alimkabidhisha Zuchu kwa Diamond Platnumz, akamwambia bana, mtoto wangu huyu, hebu tumfanyeje ili atoke. Sasa ilikuwa ni kama ni wakati mgumu sana kwa Diamond kwamba kufikiria hivi Zuchu, Zuchu, Zuchu na mtoaje. Akamsikiliza akaona kama ana kitu fulani hivi, akaona ile ni dili, ila akaendelea kumpika taratibu taratibu ili kumuona huyu mtu atakuwaje, kwa sababu alitaka kuwa wa tofauti kidogo. Anyway, nitakujuza kitu ambacho kilikuwako, lakini sasa hivi baki na hilo tu kwamba Zuchu sio kwamba ameenda sasa hivi kujulikana na Diamond na Diamond akamsaini hapo hapo, hapana. Ni kwamba alistruggle, alikaa muda mrefu sana chini ya WCB mpaka sasa hivi kusainiwa. Ni kwamba amefight sana sana sana, amevumilia vingi. Just imagine ni kwamba hata Lava Lava alimkuta pale, Rayvanny ali, yani ni kwamba Lava Lava alimkuta. Yani sio alimkuta, yani kwamba sio kwamba Lava, yani kwamba boss nanilia Zuchu alimkuta Lava Lava, hapana, yani Lava Lava alivyosainiwa alimkuta pale Zuchu yuko, lakini bado hajasainiwa. Unajua alimkuta nani pale? I mean hata huyu Mbosso Alimkuta pale Zuchu, yaani alikuwa anasota tu kusainiwa, lakini wenzake walikuwa wanakuja wanachekiwa, then huyu anafaa, anapitishwa, anachekiwa kidogo, lakini yeye akawa bado yuko anasubiri. Unaona, kwa ni kitu ambacho da hata Diamond yeye mwenyewe ilikuwa inamuumiza sana, sema da, hivi Zuchu ananifikiriaje, namsubirisha, lakini kuna kitu ambacho alikuwa anamwandalia ule upekee fulani hivi. Anyway, kabla ya kuingia ndani sana, ngoja nikupe kitu ambacho amekiandika Zuchu kwa ni kama ni shukrani zake kwa watu mpaka kufikisha hii hatua ya kuachia project yake ya kwanza kabisa ambayo imeenda kwa jina la I Am Zuchu, ambayo imeshafanyika siku ya Jumapili, siku za hivi karibuni. Ameandika hivi, aliposti picha yake akiwa yeye na Diamond Platnumz, then akasema nichukue nafasi hii ya kuwashukuru wote. Jana ilikuwa siku kubwa sana kwangu, ambayo anazungumzia hiyo siku ya Jumapili, na alhamdulillah imepita salama. Ushirikiano mlionionyesha kwa kutazama tu ilikuwa ni mkubwa mno, lakini kijana wenu mimi ni binadamu, kukosea ni lazima. Hivyo basi nawaomba mnipokee na mapungufu yangu na mazuri yangu. Shukrani zangu za dhati kwa uongozi wangu mzima wa WCB Wasafi na wasanii wenzangu, asanteni sana kwa kunisimamia mpaka kufanikisha hili. Diamond Platnumz bosi, umenihangaikia sana kunitrain, kunisawazisha, kunipa moyo. Asante sana bosi. Pia ni mshukuru official producer wa WCB kaka yangu Liza Klaski. Umefanya kazi kubwa sana. Shukrani kwa wengine pale akawatagi ambao wameshirikiana naye, akasema pamoja na timu yangu nzima ya Live Band kwa kushirikiana na mimi na kwenye utengenezaji wa EP yangu ya I Am Zuchu. Unajua, kwa hiko ni kitu ambacho amekisema yeye baada ya kurelease ama baada ya kutoa hiyo EP yake ambayo imebeba nyimbo 5. Unajua, na nimetoka kutazama hivi karibuni tayari ameshaachia audio yake ya Raha, lakini vile vile hata Kwaru vile vile ameshaiachia. Kwa ni nyimbo nzuri. Kwa kati ya nyimbo hizo 5 tayari kuna Wana imeshatoka ambayo ilikuwa ya kwanza, ina video kabisa. Kuna audio tayari kashaitoa ya Raha, lakini kuna Kwaru tayari iko out. Nyimbo 2 kati ya 5 ndo bado nahisi audio zitakuja hivi soon, lakini nyimbo ambazo tayari tumeshaziona ama tumeshazisikia ni hizo 3. Wewe mwenyewe unaweza ukacheki na kuona kabisa kwamba Zuchu ana uwezo fulani hivi ambao amazing. Na kitu kikubwa ambacho anacho Zuchu ni kwamba ni msanii mmoja wa kike na wa kwanza naweza nikasema ambaye ana uwezo wa kuandika na kuimba. Unajua mwimbaji ukijua kuandika ama ukiwa na utunzi wa nyimbo zako mwenyewe inakuwa ni kitu kikubwa sana. Unajua, na hiyo tumeiona wasanii wengi sana wa kike wao wana kipaji tu, yani wanaweza tu kuimba, lakini kuandika hiyo inakuwa sio kazi yao, wanakuwa wanapewa kabisa, wanaandikiwa na watu wengine kabisa, wengine hata idea hawana. Unajua it's better mtu ukawa na idea kwamba mimi nataka hapa wimbo wangu hivi hivi na hivi, ila tu ile flow ama melody ndo unakuwa ufanye nini hauna, unajua, ama maneno pale ya kuweka ndo unakuwa hauna. Lakini kuna mwingine anakuwa ni mzigo, yani ni sauti tu ya kuimba, lakini kuwaza kwamba nataka kitu kiwe hivi hawezi. Unajua kwamba nini, sijui nyimbo yangu hapa nataka iwe hivi, pande shuka, hawezi. Yani anasubiri tu apikiwe kila kitu alafu aletewe. Lakini Zuchu ni mwanadada ambaye anaweza mwenyewe kuandika, na maana nyimbo zake zote hizo ameziandika yeye mwenyewe, na ni kitu ambacho kikubwa sana anachokiangalia Diamond. Msanii yeyote ambaye yuko chini ya WCB pale unayemwona pale ana uwezo wa kuandika, na ni kitu ambacho kikubwa kabisa ili usainiwe WCB ni kwamba uwe unafahamu kuandika, uwe mtunzi wa nyimbo. Diamond nimefurahi sana alivyosema kwamba haiwezekani eti mimi uje huko nikurupushe nimejichukia zangu niambie kwamba nikutungie nyimbo. Hapana. Kila mtu apambane na hali yake, kila mtu abebe msalaba wake, kwamba at least basi uwe na kitu, mimi tu nije pale nikwambia hii toe hapa, fanya hivi, lakini asilimia kubwa sana umefanya wewe, mimi ni asilimia chache sana, tukutane tu wapi production, unajua, na vitu vingine kama hivyo. Kwa Diamond ni mtu ambaye vile vile anawapika vizuri wasanii wake, ndio maana unaona kabisa mtu mpaka kusimama pale kweli, unaona kabisa da, ile ni chapa, ile ni bonge la kitu, huyu ni bonge la mtu, kutokana na kwamba tayari anakuwa anapikwa huko. Hebu just imagine miaka 4 ambayo amekaa tu WCB mpaka ikafikia kipindi, Zuchu anasema alikata tamaa kabisa, yani akakata tamaa akasema amibana, kwa sababu alikuwa anajiwekea deadline kwamba mpaka ikifika mwezi wa 6 sijatoka Ikifika mwezi wa ngapi sijatoka, mimi naachana kabisa na mziki. Lakini anasema mama yake mwenyewe alikuwa anamtia moyo kwamba vumilia mwanangu, hata kama ukienda kwenye issue nyingine mziki usiuache, unajua. Lakini kumbe Diamond alikuwa anamtengenezea kitu kizuri kwamba yeye, afu Zuchu amesema kwamba alikuwa na miondoko fulani vya taarabu, yani ni kwamba yeye alikuwa na miondoko ya miambao, kwa sababu ukimcheki mama marehemu baba yake alikuwa ni mwimbaji wa taarabu, mama yake ni mwimbaji wa taarabu, kaka yake vile vile ni mwimbaji wa taarabu, unajua. Kwa unaona kabisa kwamba taarabu iko katika familia yao. Kwa usipoangalia na yeye anakuwa na kitu fulani hivi cha taarabu, melody fulani hivi ama lafudhi fulani hivi ya taarabu. Kwa hiyo kama unavyojua mtu lazima awe na upekee fulani hivi, kwamba usitake ufanane na mtu fulani. Kwa hiyo Diamond akamwambia sawa, una miondoko ama una lafudhi ya taarabu, basi hiyo hiyo ndio iwe upekee wako. Sitaki uandike taarabu, sitaki uimbe taarabu, nataka ufanye bongo flavor lakini kwa mienendo hiyo hiyo ama lafudhi yako hiyo hiyo ya kitaarabu, ili tuweze kukutofautisha na nani, tuweze kutofautisha na nani sijui, unajua. Na sitaki kabisa uanze na Kiingereza, Kiingereza hapana. Nataka uanze hivi kwanza, then uko mbele baadaye huko tutasogea katika ulimwengu mwingine, ila sasa hivi anza hivi. Lakini hiyo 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 kitu cha upekee ambacho unacho, hiyo miambao malafudhi ya taarabu ndio uitumie, hiyo ndo ambayo itakuonyesha utofauti. Of course nimependa sana Diamond jinsi anavyo coach ama anavyo train watu wake, na unaona kabisa kwamba mtu akitoka pale kabisa anakuwa amepikwa na kupikika. Alafu kitu kimoja ambacho Zuchu amefurahisha wengi ni kwamba yeye kutoka tu, yani baada ya kutoka tu ni kwamba tayari amesha kuwa na albamu, kwa sababu wiki haijaisha tangu asainiwe ama atoke, na tayari ndani ya siku chache tayari project yake moja imeshatoka. Ni tofauti na wengine. Mwingine anaweza akatoka hivi alafu nyimbo akawa tu na single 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 mpaka siku kukamilisha EP ama album ni inakuwa da, ama siku kushusha project yake ya kwanza kabisa inakuwa ni kidogo, ni muda mrefu. Lakini imekuwa ni tofauti kwa Zuchu. Baada ya kutoka tu yeye pale pale ni kwamba tayari akaachia video yake ya Wana kama ni utambulisho kabisa, lakini akaja na hii EP yake ambayo tayari sasa hivi kila mtu anayemzungumzia kwa jicho lake la tofauti kabisa kutokana na ukubwa ambao ameonyesha Zuchu. Of course sehemu nyingi sana Zuchu anasifiwa, sio hapa tu, ni sehemu nyingi sana ukienda huko unaona Zuchu, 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 Zuchu ni mwanamke ambaye amefanya wonders, ni binti mdogo ambaye da. Alafu eti Diamond akasema Zuchu, jinsi ulivyo na nidhamu yako na utulivu wako, hivyo hivyo ubaki kuwa hivyo hivyo, ili siku lisije likatokea ukasema WCB tumekuharibu. Hapana. Na amesema kabisa Zuchu, umekuja WCB ni kwamba hautumii kilevi chochote, sio pombe, hauvuti bangi wala sigara. Kwa na kuomba uendelee hivyo hivyo, usije ukaanza huko ukaenda kwenye mashow huko wenzako ukakuta ukaona wenzio wanakunywa na wewe ukajiingiza kwenye kunywa, alafu ukasema WCB tumekuharibu. Hapana. Kwa Diamond anamshauri vitu vizuri. Unaona? Diamond amesema mwenyewe, amesema kwamba mimi mwenyewe situmii sigara wala bangi, lakini kunywa na siwezi nikadanganya kwamba nakunywa, lakini ni ile tu mara chache chache, yani ni kwamba tu ukijisikia, unajua sio kwamba ni kitu changu cha kila siku. Kwa akamsihi naye Zuchu kwamba asiingie huko kwenye vilevi. Unajua vilevi sometimes inakuwa ni hivyo yani. Kwa sifa nyingi sana anazo ambazo CEO ama Diamond huyu amempa sana Zuchu, na ndio kitu ama ndio vitu, baadhi ya vitu vilivyomfanya Diamond aweze kumsaini Zuchu, kwa sababu ameona sauti anayo, anaweza kutunga, ana nidhamu, ni mvumilivu, hatumii vilevi hivi hivi na hivi na hivi. Unajua kondo vitu ambavyo vilimshawishi Diamond kumsaini Zuchu, mbali na vile watu wanavyosema ni kutokana na mama yake sijui nini. Sawa ni mama, lakini sasa unamletaje mtu pale kisa mama, alafu ana uwezo eti kisa mama tunamheshimu? Ndo hapana, utatoa boko. Alafu WCB unavyoona kabisa ni lebo kubwa sana, kwa haiwezi kamweka tu mtu kama mtu kwamba kisa mtu fulani, hapana, lazima awe na uwezo fulani hivi kwamba ukiangalia kile, yule ni WCB kweli, yani huyu kweli ni Diamond kweli, unajua. Kwa hiyo iko hivyo. Nini mtazamo wako kuhusiana na hili vichache hivi ambavyo umepata kuvisikiliza ama kuvielewa ama kuvifahamu kuhusu Zuchu ambavyo huwa haukuwa ukivifahamu? By the way, Zuchu tayari ameshatuletea EP yake ambayo ina nyimbo 5, though hizo Raha, Kwaru na Wana ndo hizo ndo ambazo zinasikika sana sasa hivi. Sasa ndani ya muda mchache tangu anze kumfahamu Zuchu, ana kitu gani ambacho kinakufurahisha zaidi? Na je, EP yake ama uzinduzi wake ama ishu nzima yake unaizungumziaje? Basi nakupa uhuru wa kudrop comment yako, mtazamo wako kuhusiana na hii habari uko vipi? Utadropisha hapo maoni yako kwa habari nyingine zaidi. Endelea kuwa karibu nasi kwa kusubscribe, kushare na kulike vile vile. Hatuchoke, tunahakikisha kwamba tutakuletea kila habari kwa wakati sahihi kabisa. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.